Sofiane Beyazid striker alianza, acha hadi Delot alianza yule Sofiane Beyazid. Beyazid wakati anaanza alisoma kimo cha Diarra cha Jobu na Ibra, akajua hawa na wamudu, si ndio? Akawapima kasi zao, akaona kumbe hawa wana kasi. Cha kufanya akawa anapita katikati yao pale kwenye ile zone ya katikati, amesoma tu distance, anakaa huko anakaa pia, hawa okay, wanakaa hapa, nipeni mpira katikati. Akamfanya Jobu na Ibra wasipande mpaka mechi inamalizika, hawajapanda.
Amemaliza hoi.
Wako vibaya kwa sababu gani? Yule mtu amekaa katikati yao. Sofia nani, Zakaria Drau ndio kiungo namba moja wa kutumainiwa timu hii, lakini ameanzia bench, kaingia dakika 82. Umenielewa? Yule Zakaria Naij kaingia kipindi cha pili. Ndio hiyo ndio first 11. Yaani mwalimu Khalid Ben Yahya wa MC Alger alichukua mechi hii kwa sehemu lengo hili moja, kutafuta alama moja tu. Ndio maana ukaona mabeki wakawa wanatoa viungo, anaingiza mabeki, anajua hawa hapa wana energy ya kupambana, si ndio? Akafanya kila kitu kwa uzuri zaidi. Kwa kama angekuwa anahitaji kupata alama tatu, yani kwa mfano MC Alger ndio alihitaji alama tatu kwa Benjamin Mkapa, Yanga ingekuwa hoi, angekuwa hoi sana. Lakini mwisho wa siku Yanga wamecheza mpira ambao haukuwa na faida. Yanga wao ndio wamejitoa kwenye michuano hii.
Yanga wamejitoa?
Yaani Yanga Africa wao ndio wamejitoa. Yaani kaka, ngoja nikwambie. Uwanja ni wa kwako, Benjamin Mkapa. Hewa ni ya kwako. Viongozi umewapokea wewe. Sababu kanuni za CAF inabidi wakija waamuzi Wewe ndio unawapokea, si ndio?
waende wenyewe.
Hawa hata wageni wanaokuja watafutie hoteli, uwape basi, hata ikiwezekana nguo za kubadilisha uwape, si ndio? Karimu, fair play, si ndio? Haya basi unawaleta uwanjani wewe, uwanja wewe ndio unawakaribisha kufanyia mazoezi, kila kitu ni cha kwako, pumzi raisi ni wa kwako. Unafungwaje nyumbani? Unashindwaje kutinga robo finali kwa goli moja tu? Unashindwaje?
Kwa hiyo Yanga wamejichinja wenyewe, Yanga wameelekea kibla wenyewe.
Yanga ni bora sana kwenye dabi.
Yanga
ni bora sana kwenye dabi ya Kariakoo. Wanajua kuzicheza dabi.
Kwa hiyo hasira anaenda kuzimalizia kule sasa.
Huku kwenye CAF Champions League waendelee kumwacha Simba ajifunze. Wajifunze kwa Simba, watembee. Yaani kwa maana gani? Yanga kwenye dabi ya Kariakoo. Ashumu leo ingekuwa ni Simba na Yanga wanacheza.
Wangechukua alama.
Wewe mwenyewe yani wewe bana. Wewe sema mwenyewe ingekuwa ni dabi ya Kariakoo. Ingekuwaje?
Ingekuwa hatari sana.
Yaani dabi ya Kariakoo yaba inaamua ubingwa kati ya Yanga na Simba kwenda kuchukua ubingwa. Labda Yanga anahitaji alama moja au alama tatu muhimu achukue ndoo.
Musonda ingekuwa kashaweka yule. Yule Musonda.
Nakwambia Yanga wanajua zaidi kucheza dabi
kuliko kucheza mashindano ya kimataifa.
Yanawashinda.
Na ndio maana Jemedari alisema kwamba Jemedari Saidi Kazumari alisema kwamba shughuli za kujaza uwanja kimataifa tu waachie tu Simba kwa sababu Yanga hata leo wameshindwa huo mtihani.
Nao Simba wana tuzo ya kafu. Ni kweli wana tuzo ya kafu ya mashabiki bora. Young Africa uwanja ule walikuwepo wengi, wameitika sana, lakini hawakujaa.
Ule mnyama anajazaga ule.
Mnyama kiamuaga jambo lake, wanaufunika uwanja full house.
Kwa kesho anaingiza mashabiki wangejaza.
Unajua sometimes Simba wanafokiwa, wanang'oa viti. Wale wanapeleka ujumbe kwamba sisi tunapasua, yani sisi msituletee Uswahili, tunaingia ndani. Unakumbuka kuna wazee wa Simba sema tunaenda kung'oa viti. Mechi ya Safseni wakang'oa kweli viti. Au umesahau?
Nakumbuka sana. Usikumbushe vidonda ndugu yangu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye football kuna mbinu nyingi sana. MC Alger kwanza ni bingwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa. Msiwote usimchukulie kawaida. Yanga hajacheza na mchekea.
Yanga cheza na bingwa.
Huyu amechukua ubingwa mwaka 1976, ubingwa wa ligi ya mabingwa.
Zilipendwa.
Ni zilipendwa lakini ana historia hiyo. Al Ahly ana ubingwa mara 12, kahesabu kaanzia lini?
Sawa.
Young Africa kwenye ubingwa wa ligi kuu kaanza kuchukua mwaka 1965, ligi inaanza. Ni zilipendwa. Tungetoa basi huku tukaanza kuanzia miaka 2000, alafu tukaona kama na makombe 30. Asingeweza kuyapata. Kwa hiyo mtu anayekiwa na historia ya kuchukua ubingwa anacheza kibingwa. Young Africa amewahi kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa?
Hajawahi.
Hajawahi. Lakini mwenzake kashika finali na katwaa kombe. Kwa hiyo hata mchezaji akienda pale hapo, kumbuka Kipre Cheche hakucheza, Mohamed Zograni hakucheza. Umenielewa? Kwa hiyo walikuwa na timu ambayo wanaweza kuifanyia rotation. Yaani imagine timu ya MC Alger hachezi nani? Kipre Junior hachezi. Mohamed Zograni hachezi. Hiyo ni timu ya MC Alger. Ingekuwa kwenye hawa wachezaji wako kwenye ligi yetu Tanzania bara ndio tegemezi. Lakini mwisho wa siku Sead Ramovic amefeli kwa Sababu target alizopewa na Yanga hazijatimia.
Sawa. Mimi nataka tumalize na tumeona Yanga wakimsajili Jonathan Ikangalombo. Wachezaji hawa kwa peruzi zangu wamecheza pamoja na mwamba ambao pia Simba wamemchukua hivi karibuni, Elia Mpanzu, wacheza pamoja.
Sio Mpanzu, anaitwa Mpanju.
Mpanju.
Elie Mpanzu.
Ni nani ambaye ukiangalia on paper anaonekana karamba dume kwa hao kula na Doto?
Wale wote walikuwa wanaanza kule AS Vita. Mmoja mbavu ya kulia, mwingine mbavu ya kushoto. Wale walikuwa wanacheza, hakuna mtu alikuwa anachukua nafasi ya mtu mwingine. Lakini kwenye timu kuna yule favorite players. Kuna yule mchezaji ambaye ukimtazama ndo mchezaji ambaye anatazama kama jicho la timu. Sawa? Kwa Elie Mpanzu alikuwa ndo jicho la timu ya AS Vita. Sawa? Ndio maana alikuwa ana fan base kubwa pale AS Vita kuliko Ikangalombo Jonathan. Lakini sio kwamba Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wa kawaida. No, mchezaji mzuri sana. Lakini namna ambavyo anacheza, speed yake ndio sababu Young Africa kuitaka.
Kwamba yale ya Kisinda imerudi tena.
Young Africa ndio nature yao kaka. Kumbuka kina nani yule DB Jonas Lunyamila, wakina Mrisho Arfan Ngasa, sijui akina Tuisila Kisinda, wakina Ducapel Moloko, ndio hizo hizo.
Au ndo haya haya ndo haya kina ndo haya Peter anakuja kina Shadrack Boka.
Ya kufanya nini?
Kama ulikuwa unasema muda si mrefu hapa.
No, unajua kwenye speed inategemea na mpinzani wako anachezaje.
Spidi.
Yaani mpinzani wako jinsi anavyocheza ndivyo anavyohitaji ucheze kwenye space. Kwa mfano, Yanga leo ungekuwa unatoka kwenye counter attack, sawa? Ungemuona ubora wa Shadrack Boka. Lakini wale watu wamekaa chini, unaenda wapi? Yaani utakimbia ukimbie wapi? Kwa sababu ukishuka kule chini kuna watu wawili mpaka watatu. Katikati kuna watu wanne mpaka watano. Juu tena kuna watu watatu. Yaani anabaki juu ni Sofian Benazid na huyu and Delot. Wanabaki juu peke yao. Kwa hiyo ni ngumu kutoka kwa counter attack, inabidi utengeneze build up kuwavuta na hawaji.
Haya bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bana, karibu.
Sawa, una cha kuongeza kwa Yanga?
Karibu. Yanga cha kuongeza ni kwamba cha kuongeza kwa Young Africa ni kwamba msimu huu wa kwao umeisha, wa ligi ya mabingwa umeisha, watathmini kikosi chao.
Au ndo tukutane ligi kuu?
Watathmini kikosi chao alafu waanze kuset timu kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Unajua Simba unaona ni wa kawaida, lakini Simba wachezaji wengi hawajapata ile level ya mafanikio. Kwa wana group timu ambayo inaweza ikaja ikafanya vizuri zaidi. Simba kila wanachokifanya wanakiogopa kwa sababu wanaogopa kuingia kwenye hatua ambazo zitawafanya warudi nyuma. Lakini Yanga confidence ni kubwa kwa sababu wachezaji wengi wamekuwa kwenye performance nzuri. Lakini Sead Ramovic anapaswa kujitathmini yeye kama yeye, kwa sababu anguko la Young Africa, si ndio, limetoka kwa Kagamondi, akapewa kijiti yeye kama dhamana, amechukua timu, lakini bado timu inacheza bila mpangilio. Kaka, huwezi kuona mfumo wa tigusa achia twende kwao. Yaani upige pasi tatu. Ukutana na timu ambayo inacheza kwa counter attack, unaweza ukapigwa 4 wewe ukapata goli 2. Kwa hiyo mimi binafsi sio muumini wa gusa achia twende kwao. Ila nachoamini mimi, ile timu wakazidi kumpa wakazidi kumwamini Abdi Amin Molin, akazidi kusogea juu kabisa mpaka pale, yani Siadi huyu hapa, Molin huyu hapa. Sio namba 3, sababu yule ni kocha namba 3.
Mbona kama unamtamani sana Molin kuingia?
Yule mtu hatari kaka.
Tamani sana.
Mimi nakwambia hivi, unajua sisi ambao tunatazama mpira kwa kuuona, tofauti na yule mtu anaenda tu kuangalia matukio ya uwanjani, si ndio? Kwamba ile imepigwa, amekosa, no, hujui kwa nini amekosa, si ndio? Husomi mita, lakini yule mtu mimi nakwambia yule mtu siku akisogezwa pale eneo la juu Young Africa, kuna siku utakuja kuniambia. Yaani Yanga itakuwa inacheza mpaka mtu anakula popcorn anatafuna tu hivi. Chama Clatous mpira wa gusa acha twende kwao unamuonea. Mimi sina kwambia, yaani mpira wa kugusa acha twende kwao. Young Africa inamuonea Chama Clatous kwa huu mpira kwa sababu Chama ana enjoy pasi za karibu. Njoo hapa, sio mkimbie. Yaani Chama hawezi kuhamisha pale. Hiyo, Njoo uchukue mpira, chukua nafasi na tembea. Ndio Chama Clatous. Stefan Ziki, mpe mpira pap pap 1 2 1 2, ana smash anatengeneza hiyo anapiga. Hawa watu tutawaonea. Mpira wa gusa ache twende kwao. Unajua ni watu wa aina gani pale? Musonda, Pacome, Boka, Mudathiri, wakina nani wengine?
Mudathiri,
Wakina Mzize, si ndio?
Aucho, long ball.
Watu wa long ball ndio gusa achia twende kwao.
Lakini kwa Chama Clatous mtakuwa mnaona kila siku anatokea benchi.
Kwa hiyo Yanga wanamuonea Chama.
Wanamuonea.
Gusa achia kwa Chama si mahala pake.
Chama ametoka alikotoka, anakuja Simba. Mpaka pile Simba inaitwa pira biriani, pira minyama nyama, sio pira shawarma, pasi milioni, sio nani. Simba. Kwenye hizo pasi milioni kaangalia Chama anagusa mpira mara ngapi? Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo Molin ndo jawabu sahihi kwa
Kama Yanga wanahitaji kucheza mpira wa kuvutia. Sawa? Wanahitaji kuchange formation yao. Hiyo gusa achia twende kwao, pira la Kijerumani. Hilo liko Bundesliga, sio hapa Tanzania.
Pira ni kuvunje.
Ah, pira ni kuvunje liko huko Bundesliga. Hapa cheza kwenye njia. Kuna watu wenye akili kubwa. Yaani kwa mfano Chama, akili ya Chama bro ni kubwa mno. Ukimwambia Chama kimbia, unamuonea. Unajua mafundi wa mpira.
Hivi kwa nini mafundi wengi wavivu?
Si unajua mpira? Unajua kuna mtu ananipigia simu huko. Mama watoto.
Wao watakuwa wanataka vitu hao.
Mama watoto.
Muda wa kuwa busy.
Anapiga simu. Sasa najua nimetoka kufanya kazi. Anauliza nimefika wapi? Ni taifa hapa. Uko wapi? Rudi nyumbani.
Jua maokoto tayari.
Ah. Cha huyu kila kitu anacho. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikuache bwana.